Jamani, sasa hivi na sasa hivi tu nimeingia ndani jamani, washaniibia jamani, mtaa huu nimewachoka jamani, nimewachoka huu mtaa jamani. Sasa nitavaa nini mimi jamani? Ah, nakwambiaje mwaka huu tutalogana, nakwambia lazima nikavunje nazi njia panda, sikubali. Ah, huu mtaa mwenzenu mimi mm-mm. Ah, sasa mimi nitavaa nini jamani? Cheki wameniibia kila kitu jamani, ona. Jamani, sare yangu ile ya Mama Amina ishaondoka. Lo, ah, shachoka mimi. Ah. Nawa. Mbona kama nahisi kitu hapa? Mbona kama picha inakuja hivi? Ila ngoja nitajua cha kufanya. Subiri. Nawaambieni nitawanyoosha mtaani, nitawanyoosha.
Da, afadhali kama mtu nimekuona.
Vipi, umebeba nini?
Da, sio nimekuletea zawadi yako, tunajua mambo ya kijola hivi. Unaona?
Kumbe kijola.
Shika.
Asante.
Au vipi?
Mm.
Da, baridi unaelekea wapi sasa?
Nenda nyumbani.
Au vipi? Baadaye vipi unazama ndicho?
Nitaangalia nikipata muda nitakwambia.
Au vipi? Fanya kweli sasa mimi nimekumiss, unajua.
Sawa, sijali.
Au vipi?
Mm.
Poa sana mtu. Mimi ngoja ningeskani.
Haya, baadaye.
Baridi.
Mbona umechelewa sana?
Amna, shule nimechelewa kuruhusiwa leo.
Wanafunzi nyewe mna taabu kweli. Lakini uzingatie sasa. Sio kisa uko na mimi ndio uzingatie masuala ya shule.
Usiwazi.
Mwisho wa siku utaniponza. Kwa sababu ukifanya vizuri kule mimi sionekani. Ila ukifanya vibaya mimi ndo nitaonekana kama mbaya. Sawa? Au ndo leo sema naenda kununua siku ile? Unapendeza. Unapendeza sana.
Wa vipi hapo?
Safi.
Nyoko. Wa wewe vipi ushamaliza nayo? Jichenge.
Sawa kaka.
Jichenge. Wewe. Usirudiage mara mbili. Hivi.
Naona unanikelaga hapo tu.
Wewe Nadi?
Nyoko. Wa wewe vipi?
Fresh.
Fresh kwani wewe tuone hapa? Fanya hivyo tu game ya mara yetu tujichenge.
Sasa
Mapema ujimalize, sio nyoko nyoko jimalize.
mbona unanichanganya?
Wewe.
Sijawaelewa nifanye hivyo nini?
Jifokoe kabla hujafokolewa.
Wewe unataka tuongee sana au vipi? Eh? Unataka tuongee sana?
Ah.
Wae kisingo.
Oa.
Zama. Chabu samsela. Unajizanzi sana jua watu wenyewe namna gani vipi hapa.
Oa, usiniangalie sasa. Oa, sikia na ipo chenyewe nimeipenda.
Benga, Benga, Benga. Anafanya fuyo Beni ukorofi mtaani, utukutu mapaka kwa maililani, dada zake wawili wanamtegemea. Oh, Benga, oh, Benga, oh, Benga, oh, Benga.
Mambo.
Ah, Frida. Ah, eti Frida, ila samahani, poa, unajua mimi nataka kulopoka kulopoka.
Samahani, naona kama ulikuwa na haraka zako, lakini samahani kwa kusimamisha.
Usijali.
Nilikuwa na shida nayo, shida hii moja. Kuna siku nilikuwa na upo wewe na rafiki yako, lakini sijui kama rafiki yako au ndugu yako, yaani hapo ndo sijaelewa, lakini nilikuwa na shida na rafiki yako yule.
Unaweza ukanifafanulia kidogo? Maana sijakupata bado.
Yaani jinsi alivyo rafiki yako, mstaarabu, mpole, yani handsome, yani hana mambo mengi na watu.
Unasema Abdalla nini?
Sasa sijui maana hata jina lake, yani nilivyokutana naye njiani, nilikutana naye tu, yeye alikuwa anaondoka, mwenyewe nilikuwa naenda na mambo yangu, hata ile kumsimamisha nilikuwa naona.
Ah, sasa sikia. Ngoja nikupe simu niandikie namba zako hapa, tutawasiliana vizuri. Shika. Niandikie namba zako tutawasiliana zaidi.
Hizo hapo.
Ah, sawa basi. Usijali.
Usisahau jamaa basi kunitafuta, maana na shida naye.
Usiwe na shida, kwangu limefika hilo.
Usisahau, sio unasema tu hapa fundi kunitafuta.
Hilo jambo niachie mimi, limefika kwangu, usio na shaka.
Basi sawa.
Sawa.
Unajua wewe kesi yako hii wewe ni ya kufukuzwa shule. Umenielewa vizuri eh? Yaani kaa ukijua ili wewe uponi. Kila siku nilikuwa nakwambia kuwa na mimi, kuwa na mimi, wewe uelewi, unahangaika na watu wasioeleweka. Wanakupeleka chooni umenasa. Umeona? Je, uko tayari tukufukuze shule? Ah, sema mwenye uko tayari? Ndo naenda kuna kikao kwenda kusimamia kesi yako. Upo tayari? Haupo tayari eh? Unataka kuendelea na shule? Sasa kama upo tayari kuendelea na shule, lazima tukubaliane. Yaani mimi na wewe. Muda mrefu nakwambia kuwa na mimi, kuwa na mimi, wewe uelewi. Mnazurura eh? Haya. Umeona eh? Kila siku nakwambia kuwa na mimi, kuwa na mimi, wewe uelewi. Kuwa na mimi uelewi. Unakuwa na watu wa ovyo. Sasa basi naenda kusimamia. Unaelewa eh? Umekubali kuwa na mimi?
Sasa jamani, sawa. Kuna tu pale kuniambia msamaha mpaka niende nikukubalie wewe.
Ah, tunakubaliana.
Na kesho usisahau daftari langu, usijitie kichwa cha panzi.
Ole wako uchelewe. Mako unajifanya si daftari, wewe ni mchelewaji wewe. Umeona? Kuchelewa chelewa itamkuta kama wewe. Lakini yule atakuwa kama wewe kama tutakubaliana. Nimekuuliza, umekubali kuwa na mimi? Ah, kuwa muwazi. Kama ukubali sema mimi sitaki, nikamalize kuna kikao. Yaani tunakufuta. Umekubali? Umekubali eh? Vizuri. Najichelewesha chelewesha siku zote. Sasa kama umekubali, mimi nenda kwenye kikao. Umeelewa eh? Kwenye kesi yako. Sharti ni hili. Wakati mimi naenda kwenye kesi yako, we mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwangu unapajua.
Nyumbani kwako ngafanya nini?
Ukafanya nini? Wewe kwani na chooni ulikuwa unafanya naye nini? Mpaka kesi iko unaenda kuisikiliza nyumbani. Yaani mimi na kwenye kikao naenda naisikiliza kesi, naipanga, naiacha kati kwa kati. Yaani kabla haijaisha nakuja. Tukimaliza narudi huku nafuta kesi. Wewe unaendelea na masomo. Sawa eh?
Nikukute nyumbani. Ah, kama hutaki sema.
Dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Dada, mbona hichi kijola kama changu? Maana sio kama changu, hiki ni cha kwangu.
Asa una uhakika gani kupu kupu kijola chako? Kwani wewe una duka la vijola?
Dada. Yaani umeona hii perfume, yaani naisikia sasa perfume yangu, naisikia sasa hii perfume hii ni ya Zanzibar, hapa Tanzania naona haipo.
Hichi kijola nimepewa na mpenzi wangu bibi. Leo ndo nimekitinga tena unapo. Bado kipya hichi.
Sikiliza. Umeona hapa? Hapa tulichanaga hapa ilikuwa ni sare ya kikundi. Umeona hapa? Tulichana hapa. Umeona? Umeona? Yaani hiyo ni sare ya kikundi.
Hichi nilikichana mwenyewe.
Kimechana.
Kwa hiyo hichi kijola sio cha kwako.
Dada, naomba kijola changu.
Hapa kijola upati.
Oya, naomba kijola changu. Mambo yasiwe mengi. Nimekuomba kistaarabu.
Hapa kijola upati.
Tusiwe kutumia nguvu. Naomba kijola changu.
Huwa naona ungeenda tu.
Naomba kijola changu.
Kijola upati.